Swala la Mbosso na Zuchu kuwa na utofauti, hiyo ni lazima tu ilikuwepo. Yaani hata kama walikatae mpaka kesho, lakini lazima iwepo, kwa sababu Lava Lava atakuwa yuko affected sana na hii situation, kwa sababu katoka kuachia EP yake, hawezi wakakaa wakafikiria kwamba bana Lava Lava ana EP si ama kaachia nyimbo tu, tukiachia sisi itakuwaje? No.
Natumaini kwamba una muda mzuri sana. Leo tupo hapa bwana na mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa mziki kutoka WCB pale, bwana Jerry Smart. Tunaongelea hapa bwana sakata hili la Mbosso, Diamond, Baba Levo. Watu wanachukua tu kijuujuu. Sisi watu wa nje tunachoona ni kwamba Diamond alikuwa na hamu ya kupigana na mtu, akamwambia Baba Levo nichokoze mtu nipige. Baba Levo akachokoza, amepiga. Lakini sio mbaya, tukiongea na wewe hapo unaweza ukatusaidia vizuri kabisa. Kwanza mambo vipi?
Bana fresh inakuwaje?
Uhakika eh?
Kama kawaida.
Mziki unakuwa na vimambo mambo, kwa hiyo huwa hatuelewi elewi kipi ni kipi, uhalisia ni upi, kipi, muda gani wanagombana kweli, muda gani hawagombani kweli. Nikasema sio mbaya nikutafute hapa uweze kutufumbulia kidogo bwana. Tunaona pale kwanza Baba Levo kaanzisha, Mbosso kalijibu, Diamond kawasha.
Unajua hili swala nimefungua DM yangu asubuhi baada ya zile posti za Nasibu jana, Mbosso alivyoposti, walivyokuwa wakijibizana. So leo asubuhi nilivyofungua tu DM yangu mitandaoni huko nimekutana na maswali haya mengi sana. Yaani DM imechachamaa sana, kila mtu anataka kujua bana, hii unaionaje, hii ikoje, nyinyi watu ambao mko karibu na hawa wasanii hizi story mnazijua ikoje? So nimejibu sana hili swala, na mwisho wa siku ujue hawa wasanii ni ndugu zetu, ni washikaji zetu, lakini kuna muda wakiwa kwenye biashara zao, kutengeneza biashara zao, na sisi tunaogopa kuharibu biashara zao, ila kwa sababu watazamaji wanaamini kwamba sisi tutakuwa na hizo taarifa na wanapenda kupata hizo taarifa, wanapenda kujua vitu vinavyoendelea. So kuna muda inabidi tu tuseme ukweli kwa faida ya walaji wetu ambao ni watazamaji.
Sawa sawa.
Hii issue bana,
Sisi kwanza tunachoona pale tu power. Power ndio imeleta shida. Power imeishiwa power.
of course power imesababisha power sana, kwa sababu imeleta mtafaruku. Power imeonyesha jinsi gani imekuwa na power, lakini katika mitandao naweza kusema power imeleta hivyo, ila kiuhalisia power haijaharibu chochote. Zaidi tu power ina boost sana game ya Mbosso, kwa sababu hata hichi kinachofanyika ni katika business strategy. Ukizungumzia Nasibu unamzungumzia msanii ambaye anaijua sana biashara ya muziki, sio? Kwa hiyo ana mapenzi makubwa sana na Mbosso.
Sana sana. Okay.
Kwa hiyo sasa hii inatoa za ndani ambayo ni kama naharibu biashara ya watu, ila ili kuondoa ile sintofahamu na kujibu baadhi ya DMs ambazo watu wamenicheck sana wakitaka kujua undani wa hili swala. Inabidi tu tuliweke wazi watu wajue, kwa sababu ni kama imezua taharuki, watu wengine sasa wanaenda, yani kama mashabiki wanagawanyika, na sisi hatutaki kuona mziki wetu mashabiki wakigawanyika.
Kuna wale waliomvaa wameanza wanamtukana Mbosso, kuna wengine wanamtukana Diamond, kuna wengine wamemvaa Baba Levo.
Iko kitu ndo mimi kimenitia wasiwasi. Kuna kiongozi mmoja wa pale WCB nilikuwa nazungumza naye asubuhi, nikamwambia bana, hichi kitu inabidi tukizungumzie kwa sababu kinagawa mashabiki.
Okay.
Ukiangalia comments za mashabiki kweli kuna wanaoona kama Mbosso kazingua, wapo wanaona kama Mondi anamuonea Mbosso, wapo wanaona kwamba Sosi ni Baba Levo. Lakini hiyo yote ni kwa sababu watu hawaijui biashara ya mziki, kwamba hichi kinachofanyika ni moja ya njia ya kuboost hii biashara. Issue iko hivi, Mbosso ni msanii pendwa sana kwa Diamond. No matter yuko Wasafi kipindi hiko na sasa hivi katoka, still ni msanii pendwa sana kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond anachotamani ni kuona Mbosso akiwa amefika mbali sana kimziki.
Awe juu.
Yes. Hatamani kuona kwamba kuna wasanii wengine waliondoka Wasafi kwa vita, kwa mbilinge mbilinge, hatuelewani, afu wameenda kuwa wakubwa. Kwa nini mdogo wangu ambaye mimi nampenda ameondoka kwa heshima, tunaheshimiana, asiwe mkubwa?
Okay.
Sasa ni namna gani tunaweza tukamfanya awe mkubwa? Kitu ambacho watu wanapaswa kujua ni kwamba katika mziki, yani ukubwa wa msanii unatokana na jinsi anavyozungumziwa. Yani wewe uzungumziwe kwa mazuri, uzungumziwe kwa mabaya, tunasema ile unakuwa unatengeneza ile fan engagement.
Si unaelewa kwamba unapozungumziwa ndo tunaamini kumbe unawafikia mashabiki.
Okay.
Ushanifahamu? Kwa hiyo kama unawafikia mashabiki, msanii hata ukienda kwenye peji yake ukakomenti we mjinga sana wewe, sijui nini, ukatukana, wewe unaweza ukahisi umemtukana, umemharibia pale, umeonesha kwamba kumbe unamfuatilia.
At least hata anapata comment.
Anapata comments. Kwa hiyo hichi kilichofanyika ni Mondi kafikiria nawezaje kumsupport mdogo wangu kwa njia nyingine. Huwezi ukawa kila siku unatoa hela unatoa hela, hiyo sio support inayotosha.
Pande zaidi.
Kuna namna unaweza ukampromo pia. Kwa hiyo ni promotion ambayo inafanyika. Ni waondoe tu wasiwasi watu ambao wanampenda Mbosso, watu ambao wanampenda Diamond wasifikirie kama hawa watu sawa wana ugomvi, wana vita, wanatugawa. Haiko hivyo, ni kile kinachofanyika ni mapenzi tu kwa Mbosso, anatengenezewa ukubwa, kwa sababu ni swala tu la kujiuliza. Mashabiki kabla mjapaniki. Harmonize kipindi anatoka Ulaya hivi aliita press pale airport. Vyombo vya habari kibao vilikuwepo, tulikuwepo. Aliongea mpaka akalia, na aliongea maneno makali sana kuhusu Nasibu.
Alikiwasha.
Aliongea sana vitu ambavyo
Kiwepo moja maarufu inayosema nipe mkono tushindane.
nipe mkono tushindane, sijui yani mambo kibao aliyazungumza, lakini mpaka kesho Nasibu hajawahi kujibu chochote. Sasa hii issue ndogo tu ya Baba Levo kuhusu kumwambia Dogo Mbosso kwamba Diamond sijui kaandika 50% ya Power, mara tupe melodi yetu, haiwezi ikawa big deal ya kumfanya mpaka Nasibu aje aongee vyote hivyo. Angekuwa Nasibu kweli ni ile kwamba ni mtu anayependa kuongea kwenye masakata kama hayo, labda ameiongea kibifu, basi kwa Harmonize angeandika mambo mengi sana. Kwa hiyo hii bana ni strategy tu ya kibiashara. Mashabiki ondoeni wasiwasi, Mbosso anapendwa na Diamond.
Ngoja kwanza. Kama labda Diamond na Mbosso wangebaki vile walivyotoka tu, heshima ibaki, waendelee kufanya mziki promotion kama, kwa sababu kama hivyo tunavyosema anataka awe mkubwa wakati power yenyewe imeshakuwa kubwa duniani kama hivyo. Bonge la Dada ni wimbo ambao umeenda sana, robo saa sijui nusu saa, nyimbo ambazo zinatoboa sana, zinakimbiza. Kulikuwa kuna haja kweli ya hivi vinavyotokea hivi kwa ajili ya ukubwa wa Mbosso? Kweli hii ina faida kuliko zile kazi ambazo tayari walikuwa wanafanya na kushirikiana
Unajua ukizungumzia ukubwa katika namna ya promotion, toka jana mitandao, leo media zote, vyombo vya habari, kila sehemu anazungumziwa Mbosso, Diamond. Of which kama wangekuwa tu wanaendelea kushirikiana kwenye nyimbo, kufanya kazi, leo hii tusingekuwa tunawazungumzia.
kufanya tu nyimbo zote kabisa.
Wameshirikiana ni lini? Nyinyi mmekuja kunihoji mimi kuhusu labda ushirikiano wa Diamond na Mbosso?
Hapana.
Mmekuja leo kwa sababu ya sakata ambalo limetokea jana, zile posti. Na iko ndo wanakitarget wao.
Okay.
Ushaelewa kwamba media zote zitufocus sisi, mitandao yote ya kijamii watu watufocus sisi. Na of course wamefikia target, kwa sababu target ilikuwa ni kuikamata game. Yaani ukiangalia kuanzia jana, ukienda mitandao ya kijamii sasa hivi hakuna msanii ambaye anapata mileage. Ushaelewa? Kwa hiyo lengo limetimia kwamba bana sisi tunakichafua, tuichukue social network. Na wameichukua kwa masaa 28 ya kuanzia jana zile posti, yani wameichukua.
Masaa 48 sasa tunaenda.
Umeona sasa? Wameichukua kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa target, lakini sio kama eti kuna vita, sio kuna nini, kwa sababu Baba Levo sio tu kwamba ni chawa wa Diamond, Baba Levo ni mfanyakazi wa Diamond. Kwa hiyo isingewezekana kwamba Diamond anashindwa kupiga simu au kumuita Baba Levo, bana futa vitu fulani unavyoandika. Kwa hiyo ni mpango tu ambao upo, mdogo wetu anatengenezewa soko, na ndio maana unaona hata wadaku wengi sana hawajashoboka na hii habari, kwa sababu wanaelewa kwamba kesho kesho kutwa wataangukia pua.
Okay, ngoja hapo hapo. Twende sasa kwenye content ya kinachoongelewa. Watu wanasema Mbosso hajatoa shukurani kwa kuandikiwa Power, lakini Mondi anapofanya clarification ikaenda mbali zaidi. Akaanza kusema 90% ya mziki wa Mbosso kaandika yeye, lakini yani kaandika kashiriki. Kama kashiriki kwa sehemu kidogo sana basi ni 20%. Zingine ni zaidi ya hapo, mpaka zingine ni full kabisa kaziandika, zingine chorus, zingine bridge. Anasema hata kwenye hii Power, hata chorus ile, kwa sababu watu wanasema ni verse tu au verse na melody. Yeye anasema mpaka chorus je ilikuwa inaimbwa hivyo. Inavyoonekana Diamond ni mtu ambaye huwa anapenda kitu kinyoke sana. Anasema yeye alisaidia kwa mapenzi mema, lakini Mbosso anaonekana hana shukrani.
Katika hilo, kwa sababu Unajua unapotaka kutengeneza jambo lako liende, lazima Mondi anatakiwa aongee vitu vingi sana ambavyo watu wana mbona hii issue iko serious, na reaction ya Mbosso inatakiwa ionekane kama anajitetea, mbona watu wako serious ili jambo liende. Lakini point ni ile ile kwamba kuna agenda tu ambayo inatengenezwa. Lakini mbali na hapo, hata kama ingekuwa sio kiki, alichokiongea Diamond kwa wasanii wake wa Wasafi lazima iwe hivyo. Yaani hata kama ingekuwa sio kiki, simaanishi kwamba nahalalisha kwamba hili jambo eti sio kiki.
Okay.
Ni kiki, ni biashara, ni mbinu tu ya kibiashara ya kumkuza Mbosso. Ila just in case kama isingekuwa kiki, Diamond wasanii wote wa pale Wasafi kabla nyimbo haijatoka lazima wampelekee yeye aisikilize kwanza, sehemu ya kukosoa atakosoa.
Ndio.
Tena sio kusema turekebisha neno hili. Kuna vesi kabisa anaweza akasema vesi nzima bana, hii sio, achana nayo.
Futa.
Au anaweza akakwambia hii nyimbo haipaswi kutoka hii. Kuna nyimbo za nyimbo nzima na usharekodi ishakamilika na nini.
Nyimbo nzima sasa sio okay.
Kuna nyimbo wasanii kibao wanarudishwa na nyimbo zao pale. Msanii kabisa mkubwa wewe unamjua yuko Wasafi, amekamilisha, kesha rekodi, keshafanya kila kitu, anaipeleka. Nasibu akisikiliza anamwambia bana, hii nyimbo haijakaa kibiashara. Hii haipo kwenye soko la sasa hivi. Iweke labda soko lake likifika utaitoa, au hii bana achana nayo, tunga nyimbo nyingine. Wote au kina Zula unaowasikia, au kina Zuchu, kina wote, kina Rayvanny kipindi wako pale, kina Hamo, kina Mavoko, kina nani wote, kina Lavalava walopita Wasafi, lazima kabla nyimbo haijatoka Nasibu anaisikiliza, akiona hajaielewa, kama ina mapungufu kidogo, ndo hapo sasa unaposikia 20% ni kwamba nyimbo ilikuwa ina mapungufu kidogo, kwa hiyo akaona cha kurekebisha hapa ni kidogo, rekebisha hichi, ndo 20%. Ila ukisikia anakuambia 90% ina maana ina vitu vingi sana ilikuwa inakosa. Hiyo ni ukweli, nyimbo lazima aipitie kwa sababu yeye ndo msanii mwenye IQ kubwa kuliko wote pale Wasafi anaowachukua.
Tulikuja tulifanya interview na wewe kuhusiana na Mbosso, ukatuambia Bonge la Dada akawa mkubwa kuliko hata EP. Tukaja tukaongea kitu kingine ukasema Mbosso yeye anachofanya ni kuwa vuguvugu, yeye ilitakiwa kiwashe tu moja kwa moja, hakuna kuleta tena urafiki na WCB. Hiki kinachotokea ilikuwa chazi yake ya kukiwasha, lakini hataki tena kukiwasha. Wakati tunaona Diamond wakati anaandika zile comfort zake, mwisho kabisa alipigilia msumari kwanza, staki shukurani kutoka kwa, akaweka pale neno fulani la kiasila zaidi, lakini ni kama staki shukurani kutoka kwa msanii yeyote. Mimi yani kwamba hataki huo ujirani, na sababu Mbosso bado analeta ujirani, Rayvanny tunajua analeta ujirani, huyo Lava Lava mwenyewe bado yupo jirani naye, yeye akasema hataki. Ni kama alikuwa anawajumlisha watu, lakini japokuwa alimlenga zaidi huyu ambaye alikuwa anaongea naye. Unaona kama ilikuwa ni chazi ya Mbosso naye kukiwasha kama alichofanya Hamo, kwa sababu ingekuwa kwa Hamo pale ni kama pangewaka vizuri sana.
Unajua kilichopo ni kwamba sasa hapa tunaizungumzia kama isingekuwa kiki, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kilichopo tunaashumu kwamba Diamond ile kauli kaiongea sasa katika kuiondoa katika kiki, kwamba ni vita kweli iko vile.
Okay.
Mbosso anachokihofia ni kwamba, yani kama ingekuwa kweli sasa, Mbosso alipaswa kuhofia au anachopaswa kukihofia ni kwamba kuna leo na kesho.
Ndio.
Hapa ndo nimetoka kwenye lebo.
Ndio.
Wasafi ni lebo kubwa sana. Kesho ukifeli inakuwaje na ushajimaliza? Kwa hiyo anaangalia ni wasanii wangapi walitoka, pengine labda hata mikakati yake ya utokaji alikuwa hajajijenga kiivo. Kwa hiyo nafikiria nikijimaliza nikasema kweli ni sasa huyu jamaa imekuwa mbwai, yeye kamwaga ugali, ngoja mimi nimwage mboga, afu mambo yaishie hapa. Kila mtu akamate swala lake. Afu ikatokea kesho kesho kutwa amefeli. Atawezaje kuchukua tena msaada pale? Kwa mfano kuna amount ya pesa ambayo imetajwa pale, milioni 300 na zaidi ambayo alikuwa anadaiwa. So kama hiyo imeachwa for free, ikafika sehemu Mbosso amefua kabisa, hana chochote. Uone kama ni vyepesi hata kurudi Wasafi pale akamwambia Nasibu bana, na shida na milioni 50 hivi, nataka nikafanye hichi na hichi na project yangu nataka niifanye. Sasa kama akiwa amemalizana naye kabisa kwa ubaya kwamba kila mtu kivyake, atapataje hiyo ego tena ya kwenda
Kuomba tena.
kuomba huo msaada? Kwa hiyo kuna namna ambavyo anaogopa, yani kwamba ndiyo tunaweza tukakataana lakini tusikataane kiivo. Ndio maana akajihami pale kwenye kiki, yani kile kinachowekwa kwenye kiki ndio iko kingekuja kuwa kwenye uhalisia kama ingekuwa.
Ndio. Okay, tunataka tuendelee, turudi hapo hapo.
Hata kama
Kachana mpaka kwamba wewe Mbosso ulikuwa ulinizuia mimi kurekodi ninitongoze na Rayvanny.
Sasa Ile pale ni kujaribu kukoleza bifu.
Okay.
Kukoleza bifu kwa maana kwamba ili kiki inoge zaidi iwe na watu wengine wa nje waje wa. Yaani
Hii itakuwa na impact kwa Rayvanny.
kwa Rayvanny
Rayvanny anaweza kapanic kidogo.
akiamua kwenda na upepo, akiamua kwenda na trending kwamba hawa jamaa sasa hivi ndo wana trending, ngoja na mimi niende nao.
Tunakiwasha. Ndio.
Rayvanny naye pale angeweza kuposti jana.
Okay.
Kama tumeona kuna clip fulani hapa juzi kati Mbosso ana perform Power somewhere, Rayvanny alienda alimtunza sana hela.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Kwa hiyo angekuwa anataka kwenda na trending na nilitarajia Rayvanny afanye hivyo.
Ndio.
Angepost ile clip sema mdogo wangu pamoja na mapenzi yote haya kumbe kwa bosi huwa unanikataa wewe unafanya hivi.
Wewe ni snitch nyuma pazia.
Kwa hiyo na yeye angetaka kwenda na upepo angefanya hivyo. So sijajua kwamba kwa nini Rayvanny hajaamua kwenda na hii trending, lakini naamini tu kwa nature ya wasanii ilivyo, Rayvanny naye lazima atakuja ataenda nayo kama alivyokuwa anaenda na za kina Willy Paul pale. Willy Paul alivyosema toa hiyo takataka, so unaona Rayvanny ile alisafiri nayo sana hadi kwenye mashow na nini, na yeye akawa na kwa hata hii naamini tu anailia timing nzuri, atakuja ataenda nayo.
Okay. Sawa, kuna jambo lingine ambalo watu wanaongelea sasa, ni nadharia watu mitazamo yao. Wanasema kabla Mbosso hajatoka pale WCB alikuwa na ugomvi na Zuchu. Kwa hiyo inawezekana Mondi alikuwa ana kitu chake ameweka moyoni, ndio maana ameamua ayamwage sana kwamba kwa nini wewe ulikuwa unagombana na bibi wangu. Sijajua sasa kama ni kweli kwanza wamewahi kuwa na ugomvi au
Unajua kitu ambacho watu wanapaswa kujua, Mbosso ni mdengereko.
Okay.
Unaelewa?
Ndio.
Mbosso ni mdengereko. Siku zote wandengereko ni Waswahili.
Okay.
Zuhura ni mtoto wa Kipemba.
Ndio.
Ni Mswahili pia. Ni mtu wa pwani. Kwa hiyo lazima tu kuna namna mkiwa sehemu moja watu ambao wote mna Uswahili lazima kuna kutofautiana.
Mnaujua sana Uswahili. Okay.
Mbosso alikuwa anajichukulia kama yeye ndo last born pale Wasafi.
Ndio. Ndio.
Japo uliona alivyokuja Divoice kidogo kama ule last born ukakata, lakini Mbosso alikuwa anaamini kwamba msanii anayependwa sana pale Wasafi ni yeye.
Ndio.
Alikuwa anaamini hivyo. Na Zuhura naye anaamini yeye ndo kila kitu kwa Nasibu.
Ndio.
Sasa ni sawa kwenye familia, watoto mkiwepo wawili afu wote kila mmoja ukiwa unahisi wewe unapendwa sana na baba, lazima mtakuwa mwelewani.
Ndio.
Yaani ukiona siku baba hajafanya kitu fulani kwa ajili yako unaamini sijafanywa kwa sababu yule naye anajifanya yuko karibu na baba. Kwa hiyo swala la Mbosso na Zuchu kuwa na utofauti, hiyo ni lazima tu ilikuwepo.
Ndio.
Yaani hata kama walikatae mpaka kesho, lakini lazima iwepo kwa sababu Mbosso alikuwa anaamini yeye ndo kipenzi cha bosi na Zuchu anaamini yeye ndo kila kitu kwa bosi. Yeah, kwa hiyo lazima iwepo na hiyo haiwezi ikawa ina kona kona. Yaani hiyo ipo, hawawezi kuwa sawa na hawasingeweza kuwa sawa hata kama Mbosso angeendelea kukaa pale.
Madhara hiki kinachoendelea kwenye mziki wa Bongo, kwa sababu tunapoongea hapa Lavalava kaachia EP na EP inaonekana ni EP kali kweli, ina nyimbo mimi ambazo nimezisikiza mpaka sasa hivi nimezikubali tatu, nyimbo kali sana. Hapo hapo tunasikia wasanii hapa katikati wameachiachia nyimbo ni kama zimezimwa ghafla. Unaoneje kwamba kweli kutakuwa na madhara hayo au watakuja wataibuka tena? Mpaka Harmonize anatajwa mwana ni kwamba kaachia naye wimbo, lakini huo wimbo hauendi kama inavyoenda hiki. Kama ni kiki au hili sakata.
Unajua wanasema kwenye swala lolote linakujaga na positive na negative impact. Hili swala of course miongoni mwa msanii ambaye atakuwa ni mhanga sana ni ndugu yangu, mshikaji wangu Abduli, Bwana Abduli Love Bite Lava Lava atakuwa yuko affected sana na hii situation kwa sababu katoka kuachia EP yake, anajipambania baada ya kutoka kwenye lebo. Kuna nyimbo pale mimi nimeielewa sana na nimemwambia ile ndio nyimbo yangu pendwa. Yaani mpaka nimemwambia kwamba bana hii umeniimbia mimi. Kuna nyimbo inaitwa Ngekewa.
Ndio.
Ngekewa nyimbo kubwa sana. Lakini sasa huo ukubwa wa hizo nyimbo na hiyo EP unakuja kufichwa tena na hii scandal. Issue ni kwamba watu wanapotaka kufanya ajenda yao hawawezi wakakaa wakafikiria kwamba bana Lava Lava na EP si ama kaachia nyimbo tukiachia sisi itakuwaje?
Ndio.
No, kwa hiyo katika upande wao wanaotengeneza hiyo drama inawalipa, lakini kwa watu wengine ambao wako nje ya hiyo drama na wana project zao zinakufa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ina impact kwa wasanii ambao hao kina Lava Lava kina nani, lazima inakuwa na negative impact kwao.
Okay, sawa, labda tutarajie nini? Kweli itamkuza Mbosso naye awepo katika wale labda top 3, top 4 au top 5 ya Big 5 ya Bongo, kwa sababu Big 5 ya Bongo bana ina watu wake. Tunajua Diamond ni top, hilo hatuwezi kubisha hata akosee kitu gani. Wengine hapo wanafuata watajipanga wenyewe, akina Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo, wao wenyewe watajipanga. Mbosso naye anaingia sasa, kwa sababu Mbosso naye tunamuonaga ni mkubwa, mziki wake unapendwa sana, lakini yeye matashtiti yake sio makubwa kihivyo kwamba ingie kwenye wale big 4, big 5.
Unajua mziki wa Tanzania umefika sehemu umejiisolate kama ilivyokuwa kwa Messi na Ronaldo kipindi kile, au kwa Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Yaani imefikia stage kwamba kuna wasanii ili kuondoka kwenye hiyo top 5 lazima wale, yani ili wewe uende lazima wale wasiwepo.
Ndio. Ndio.
Hata kama wasipofanya nyimbo lazima uweze ukawatoa. Kwa hiyo Mbosso kivyovyote atakavyofanya ili sakata litampeleka, atazungumziwa, atafanyaje, atakuwa topic, litaboost numbers kwenye mitandao na nini. Lakini haliwezi kufanya moja kwa moja akawashusha wale jamaa wale waliopo kwenye hususan ile big 3, kwa sababu ingekuwa ni vyepesi hivyo kuingia kwenye hiyo big.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wamefanya makubwa sana kwenye hii Bongo Flava, wameachia albums, wamefanyaje, kina Marioo shakuwa na mitikasi kibao, kuna Jay Melody, kuna nani, lakini anaishia yani anajipapatua kwenye engo yake, atapendwa na watu, utasikia anaimba sana, afu anaishia huko.
Kuna Jay Melody ambaye anakimbiza vibaya mno.
Yani kuingia kwenye ile top sio issue ya kuimba tu.
Hicho ndio nitaka niseme kwamba kuna watu wanakuwa wana nyimbo mwaka mzima wanakimbiza, lakini bado hawajaingia kwenye hao watatu, na hao watatu wote unakuta bado labda hawajatoa, au labda katika hao watatu anayekimbiza ni mmoja tu.
Mziki upo kama niseme kama tu unavyompenda mwanamke,
Ndio.
kwamba mtu ukishampenda umempenda. Mziki, msanii akipendwa, yani tunarudi pale pale kama ilivyokuwa kwa Ronaldo na Messi, kwamba Ronaldo anaweza asiperform sana kwenye msimu fulani, au Messi akatokea sijui Neymar kaperform, sijui Hazard kaperform, mpaka watu wakahisi huyu ndo anakuja kuwa version ya yule mtu.
Ndio.
Lakini anatokea na zile papatu papatu zake, mara amezima, anaishia hapo, wale wanabaki pale walipo. Kwa hata kwenye hii game kuwa kwenye top 5 si top 3, wale jamani kama imekuwa tu ni wamekuwa selected, yani naturally tu wamekuwa selected kwamba ili wewe uingie kwenye hiyo ushike namba 1 Nasibu afe kesho, ushike namba 2 Alikiba asiwepo, ushike namba 3 Harmonize aondoke.
Tumewazoea hivyo.
Yani kusema eti utafanya papatu papatu, hata ukisema unatoa albamu 500 kwenye hela hii sasa hivi, albamu 500 unaziachia, haziwezi kukufanya umtoe Diamond kwenye namba 1, kwa sababu mashabiki tayari washajigawa. Yani kuna mtu ambaye atasikiliza mziki wako ataupenda sana, atajaza kwenye flash yako nyimbo zako zote atasikiliza,
Ndio, kama mziki wa Jay Melody pamoja na mziki wa Mbosso, mziki ambao karibu kila mtu anao, lakini
Lakini huyo mtu ukimuuliza, bana nitajie wasanii wako pendwa Tanzania hapa, atakwambia namba 1 Diamond.
ndio.
Na muda huo anaweza akawa hana nyimbo hata za Diamond.
Ndio.
Atakwambia namba 1 Diamond, namba 2 Alikiba, namba 3 Harmonize.
Harmonize.
Alafu atakwambia sema kuna jamaa anajua. Yaani unaelewa? Kwa hiyo hutoingia kwenye hiyo top 5 au top 3, ila utaingia kwenye list ya watu wanaojua. Jay Melody watu wanamcredit sana. Unaweza ukamuuliza mtu ukimuuliza mtu kwamba bana kati ya Jay Melody na Diamond nani msanii mkali?
Fundi. Ndio.
Mtu atakwambia da Diamond bana amefanya vitu vingi sana, ila Jay Melody anajua. Yaani kuna namna tu kwamba wale ni kama wako naturally selected. Huwezi tu kaimba yani ukasema eti mimi nimetoa nyimbo kali sijui nimefanyaje afu mimi ndo namba 1 pale, haiwezekani. Na wao kuwa ipo pale namba 1, kwa sababu kuwa namba 1 ni process. Kwenye mziki kuwa namba 1 ni process, lazima u accumulate wale loyal fans, uwe na numbers. Sasa Diamond ashatengeneza wale mashabiki zake lialia, kama ilivyo Simba ilivyo Yanga.
Ndio.
Yaani leo hii hata Azam akisema anachukua ubingwa miaka 15 mfululizo, Simba na Yanga hawachukui ubingwa.
Okay.
Bado wale mashabiki wa Simba, watu kama kina Kisugu, sio kina Frank Yanga, uwezo ukawakuta wameondoka kwenye timu zao wameenda Azam. Yaani still Azam itakuwa ina nini, Simba itakuwa na mashabiki wengi, Yanga itakuwa na mashabiki wengi, alafu Azam ataonekana tu Azam wanapiga mpira, si unaelewa?
Ndio wanachofanywa Mamelodi pale South Africa.
Ndio hicho hicho kinachofanyika kwamba Mamelodi amekuwa ni top contender, yani amechukua sana utawala ndani ya miaka ya hivi karibuni. Lakini bado ukienda uwanjani utakuta Orlando Pirates, Kaizer Chiefs ndo wana mashabiki wengi kuliko hao wanaofanya vizuri. Likewise kwenye mziki wetu. Yaani mtu hata kama akiimba akapasuka na mishipa, ataimba, atafanyaje? Atasifiwa tu kwamba huyo mtoto anaimba, lakini kusema eti Bana yule ameingia kwenye top 3, sio amemtoa Alikiba. Sio kweli, kwa sababu ukiangalia hata ufanyaji kazi wa Alikiba toka aliporudi kwenye hizi competition, kuna watoto wengi wamekuja wamekichafua sana. Yaani ukiwakompea wao kazi walioifanya na Alikiba, mbingu na ardhi. Watu kama kina Marioo. Yaani ukichukua miaka mitatu hapa katikati hapa, unamchukua Alikiba huyu hapo, unamchukua Marioo huyu hapo. Yaani Marioo kamchakaza Alikiba vibaya mno kwenye swala la kazi. Lakini ukianza kuwapanga hivyo, wewe mwenyewe nafsi tu itakwambia Alikiba ni namba 2 baada ya Diamond Alikiba. Japo unajua kabisa, yani hamna namna unaweza ukapangilia listi yako eti Marioo akawa juu ya Alikiba. Kwanza watu watakuona, hata Marioo mwenyewe akikusikia anaweza akakuona huyu jamaa kadata nini.
Okay.
Jay Melody kakichafua sana ndani ya hii miaka miwili mitatu hapa katikati.
Ndio.
Ukimchukua Alikiba huyo hapa, Jay Melody huyo hapo, ukakompea utendaji wao wa kazi ndani ya hiyo miaka, Jay Melody kafanya vitu vikubwa sana kuliko Kiba. Lakini ukianza kutoa ile list, unataja kwamba eti namba 1 Diamond, namba 2 Jay Melody, yani unamwacha Alikiba chini ya Jay Melody. Hata Jay Melody mwenyewe akikutana na hiyo list atakuwa na wasiwasi na wewe. Huyu jamaa vipi? Kwa hiyo ile kuwa namba 1 kuwa namba 2 haiji tu kwa bahati mbaya, haiji kwa kuhiti tu mtaani. Yaani unaweza ukahiti sana lakini bado usiwe namba 1.
Yeah.
Iko kitu watu inabidi wakijue. Yaani sio kama ukihiti tu unakuwa namba 1. Hapana.
Sawa bwana, tumeongea mambo mengi sana. Unasemaje sasa? Haya, hapo tumeshaona kimenuka. Baba Levo anajitetea kivyake, Mbosso anajitetea kivyake, Diamond naye kajitetea kivyake.
Baba Levo kwenye hii game, kwenye mambo ya Wasafi siku hizi amekuwa ni kama ile kete ya King. Yaani Baba Levo ni mtu ambaye anatumika kuanzisha ajenda yoyote na ana huo uwezo, kwa sababu watu wanamchukulia kwamba Baba Levo yule lopolopo. Kwa hiyo kama Wasafi wakianza, yani yule ndo anabeba ajenda zote za Wasafi. Yaani wakitaka kuanza jambo linaanza kwa Baba Levo. Kwa hiyo huku nje watu wanaweza wakasema kama ile Monde alipoposti sina msemaji, si nitakupunguza. Kwa watu wasiojua mziki, wasiojua haya mambo, sasa hivi Mondi anaweza akawa yuko mbali na Baba Levo, anamhofia Baba Levo. Kumbe Baba Levo ndo yupo kwa ajili ya hiyo shughuli. Yaani bana tunataka tufanye ajenda fulani. Hapa aipeleke nani? Kwa sababu angekuja nayo Ricardo Momo ile isingenoga. Watu huyu vipi angekuja nayo Romy Jones isingenoga, angekuja nayo sijui Kid Rock isingenoga. Lakini amekuja nayo Baba Levo. Kwa hiyo unaangalia na nature ya mtu. Watu kwanza Baba Levo ana kielele. Kwanza na Baba Levo anaweza akasimama, anaweza akaulizwa, wewe kwa nini umefanya hivyo? Mimi napambania haki ya baba yangu. Kwa hiyo tayari humo amebeba comedy. Umo Baba Levo amebeba, yani amebeba kila kitu, ni full package. Kwa hiyo ndo maana mipango yote mibovu inaanzia kwake. Ili swala lilipuke inaanzia kwake. Ila mashabiki tu wajue kwamba hichi kitu Baba Levo, Diamond, Mbosso wale bado ni ndugu na wataendelea kuwa ndugu, na haya mambo yatafika sehemu yataisha, itaibuliwa ajenda nyingine.
Sawa bwana, kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.